Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala, ukipenda unaweza niita mtoto wa Celestine, na pia sijakuwa hapa kwa muda. Mimi naleta salamu incoming governor James Gakuya, pokeeni salamu yake. Sasa mmeleta hapa mada, mimi nataka kuoni watu hapa, sababu wamekuwa wakisimama hapa kila saa ati oh, sijui sisi ndio Sifuna, oh, sijui Sifuna aende upresident bwana. Sisi hamtutaona mkiharibu mtoto wetu tunyamaze. Edwin Sifuna atarudi useneta, hakuna president anaenda. Sababu nimeona kuna watu hapa wanataka kusukuma Edwin aende akufie mbali. Hatutakubali. Edwin Sifuna atarudi useneta hapa. Anajaribu tu kuleta sababu nimeona mtu hapa akiongelelea Edwin Sifuna. Nimeona mtu hapa akiongelea Edwin. Mimi msikuwe mnani intimidate na nani ametoka hapa akiongea Edwin. Msini intimidate hapa bwana, mtaniuzia uoga. Kama usameongea hapa kuhusu Edwin, mbona hamjapiga kelele? Msinilete upumbavu my friend. Kwani William Samoei Arap Ruto pamoja na Edwin vile mnasema upresident yake, sisi tumesema hapa upresident atakuwa either Fred Matiang'i ama mtoto wetu His Excellency Right Honorable George Natembeya. Yes. William Samoei Arap Ruto sisi tumeshamweka kwa kona. Kuko na Rigathi Gachagua ako Mount Kenya, kuko Kalonzo Musyoka ako Eastern, kuko na Fred Okongo Matiang'i ako kule Nyanza, kule Kisii. Kwani iko wapi? Siko Nyanza. Nyinyi msinipange hapa. Ai, ako kule Nyanza. Na mimi Dennis Wanjala mtoto wa Celestine niko Nairobi. Mimi nawauliza, kwani huyu Ruto atapitia wapi? Ati Ruto watu wenye anategemea zaidi ni wale watu hawapigangi kura. Nani hao watu? Hawa watu. Hawa watu. Hawa watu tunawajua. Imagine hao watu wako na minister wawili, lakini wanakaa wameoni serikali yote. Mimi nataka kuwaambia hivi, wale watu wanapiga kelele. Mwingine nilimuona kule anaongea mpaka anataka kulia, ati sijui ako busy, sijui Sifuna, sijui Babu. Mimi nataka kuambia watu tunaenda kuwapanga. Yaani nikiuliza hii urais wa 2027, kama Fred Matiang'i amesimama hapa ameleta Wakisii on the table, Kalonzo Musyoka ameleta Wakamba, Rigathi Gachagua alete 6 million. Hao watu wa 1 million wanaweza peleka Ruto wapi? Ndio maana mimi nachanua Ruto mapema, namchanua. Kama hao watu ndio wamefanya mpaka baba yetu ako kwa kaburi, wewe ndio utapitisha. Baba alishikwa na stroke hii miaka yote mpaka akakufa. Sisi tumesema wananchi, wacha niwaambie kitu kimoja. Mnataka Kenya ikuwe mzuri, si ni ukweli? Mnataka maneno ya education ikuwe mzuri, si ni ukweli? Mnataka maneno ya healthcare ikuwe mzuri. Wacha niwaambie siri. Mchague His Excellency Fred Okongo Matiang'i. Haina shida, vile umeelewa. Vile umeelewa. Wacha nimalizie. Unajua, acha niwaambie, Fred Matiang'i wakati alikuwa minister wa internal security hakukuwa na goonism. Fred Matiang'i vile alikuwa maneno ya education, haki hakuna mtihani iliibiwa. Fred Matiang'i vile alikuwa super CS, barabara mnaona, si ni ukweli? Sasa ninaona watu wengine wanakuja hapa wanatupigia kelele ati two term. Two term na unalala kwa mtaro. Wacha nimalize, namaliza. Wacha nimalize, namaliza bwana. Mnanioneanga aje? Sasa mimi acha niwaambie wananchi. Kuko na watu wawili ambayo wako na akili hapa Kenya. Watu wawili tu, na mkiwapea nafasi, Haki ya Mungu, watoto wenyu watasoma bure from primary to university. His Excellency Right Honorable, mtoto wetu alitoka tu mbinguni akaangushwa kule Western, anasaidia Waluhya, anaitwa George Natembeya. Alafu mchague na Fred Okengo Matiang'i, Kenya itakuwa mzuri. Lakini kama mnataka kuangamia, chagueni William Ruto na Oburu. Oburu kazi.
Deno. Nani, oya, oya. Nani, wacheni kucelebrate sana. Wacheni kucelebrate sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nikiingia hapa, before niingie kwa mada, nimeona mtu hapa anasema ati William Samoei Ruto hafanyi kazi, ati kijana yao Natembeya anafanya kazi. Mr. Speaker, kama Ruto ataona hii clip, Ruto zima hizi pikipiki zako za betri wiki moja uone kama watu watakuja hapa kama tumbo imepotea. Kwa sababu Mr. Speaker, Ruto hawezi kupea kazi alafu tena unasimamisha pikipiki ya Ruto pale nje unakuja kumtusi hapa ndani. Ruto, zima pikipiki yako huko State House. Mr. Speaker, naingia mada. Kuna mada imesema hapa ati kitu yoyote ikifanyika mbaya, huyu Mbuta Lukanzu koti kubwa ndiye anatangulianga kujua. Mr. Speaker, ati huyu jamaa na, nimesikia watu na heckle na ni ukweli. Wakati Raila Amolo Odinga alikufa na hakuwa ametangazwa, Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu alitoka kwa TV akasema kama Raila hajakufa awamuke aongee. Simuliona hiyo? Alijua aje yeye ndiye aliua Raila. Huyu mtu alisimama akasema ati yo Albert Ojwang ameuliwa na polisi Mkalenjin. Huyo mtu ndiye aliua Albert Ojwang. Huyu mtu alikuja ile siku yenye kijana mwingine alikuwa abducted akawachwa pale pale nini? Pale Luanda, Vihiga County. Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa na anawachwa baada anaenda kwa disco matanga na anawin msichana anasema ati oh, nilienda kukina msichana akanipea nguo. Ile ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa unapatikana kwa gunia River Yala, Mr. Speaker. Kwa hivyo hii abduction ya Ruto ni mzuri, mtu anaabductiwa hapa unapatikana Machakos. Yaani ni discipline tu unapewa. Unatolewa Western unaenda kuwachwa Machakos, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu mzuri. Na mimi nataka kusema au huyu Rigathi Gachagua au watu wenye wanasemanga kama wamekufa, huyu mtu ndio ni kama anauanga watu. Na mimi nataka suspect wa kwanza, Ruto shika Rigathi Gachagua na make sure, umejua mnasemanga hapa mnafikirianga na juu. Shika huu mtu weka hapa Inda. Mr. Speaker, mimi pia nitafanya makusudi. Nitaenda tu hapo mbele ya Inda, nipige polisi ngumi, niwekwe hapo ndani. Nikutane na Rigathi Gachagua kwa sela. Mr. Speaker, hapa zenye nitampea. Speaker, nitapiga huyo mtu. Atatoka kama mdomo yake imefura Mount Elgon, Mount Elgon. Niko serious na huyo mtu, Mr. Speaker. Huyo mtu mapua yake itakaa kama mapua ya Bukusu. Mr. Speaker, mada ya pili Mr. Speaker. Nimesikia hapa mtu anasema ati oh, sijui Kanji ataretire next year, ati Mkalenjin ndiye atachukua. Ati Martha Koome ataretire, sijui Mkalenjin ndiye atachukua. Kama ni mimi ukiniuliza, kwanza hii constitution ya 2010 ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na alishakufa. Hiyo constitution tutupilie mbali, tutumie ile ya Moi. Ile ya devolved government itolewe. Mr. Speaker, hii Kenya inafaa tutumie ile katiba ya Kibaki na Moi. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Tunataka hii Kenya ikuwe kama ile wakati wa Moi. Wakati wa Moi hata kama choo ilikuwa inataka kujengwa Mount Kenya, pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Saa hii ikikuwa hivyo, umejua Mount Kenya wakitaka kufanya development yoyote, hata kama ni choo inataka kujengwa, ni mimi nitatumwa ama Oscar Sudi. Mr. Speaker, hata kama ni choo nitatumwa kujenga Othaya Mount Kenya, hiyo choo nitajenga ikiwa imekaa hivi, ianguke huko Speaker, kwa sababu Mr. Speaker, hawa ndio watu ambayo wameleta hii shida yote Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ukitaka kujua watu ni watu bure, angalia record zenye hao watu wanatengeneza. Ati Mkikuyu akitaka kutengeneza record, ati anakula kidheri kwa line akienda kupigia Raila asipite. Hiyo ndio record ya Mkikuyu anatengeneza. Record ingine ati anaenda kuhug miti. Mr. Speaker, kama ningejua kama hii miti inatoa pesa, sisi Wajaluo mimi naweza hug miti nikufie hapa. Mr. Speaker, Wakikuyu hakuna kitu yenye wanaweza. Leo nimeona mwingine anaongelea siasa hapa akisema venye Ruto ni mbaya. Mimi nashangaa na Kikuyu mwenye anakuja kwa bunge la mwananchi Jakaranda. Na mimi nikiona wekuja hapa, hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka, hiyo ndio Singapore.
Kwa sababu sasa hivi Wakikuyu wanasumbua na Kanyi huko Muthurwa. Yeye ako hapa anapiga siasa. Hiyo ndio Singapore tulikuwa tunataka. Mimi sasa hivi nafurahia Mr. Speaker, kama naweza piga siasa hapa na nasikia hapo nyuma aterere aterere nakuweka mu. Kenya iko sawa Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, hii shida yote ni yao. Hao mapresident wote wenye wamekuwa wakitusumbua, hao ndio walichagua. Kibaki ni wakina nani walichagua? Watu wa koti kubwa. Uhuru Kenyatta nani alichagua? Koti kubwa. Huyu Ruto nani amechagua? Koti kubwa. Alafu saa hii umbwa yao inawauma, wanatuambia ati lazima tuwatolee hiyo umbwa. My friend, sisi si lazima tutoe Ruto. Kosa hiyo kubwa yenye Ruto ametufanyia, mimi sijaona kosa ya kutoa Ruto, kwa sababu pesa ya Mkikuyu sasa hii Kikuyu anachuna majani chai, anauza gandamia, ushuru yake inalala Nyanza. Nimesikia sasa hii mtu anasema hapa ati Ruto anakuda ati pesa yetu inaibiwa na serikali. Spika huyo mwenye ameongea hapa ni pesa yao inaibiwa. Ukimwangalia kuna pesa ya kuibiwa. Hata ya leo iko. Na Malaysia, spika waje.
Spika, asante sana. Mimi naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027. Wewe elewa, bora mimi nitasimama. Mr. Speaker, mimi naenda pale Kholera Ward, naenda kutafuta pia haki yangu ama riski ya Wakenya wale wanakaa pale. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga natoa opinion yangu na huwa nasema kama mbaya ni mbaya. Nimeona mtu mwingine anataka kuniforce Mr. Speaker kukua mahali sitaki. Kwanza wacha niweke hii maneno sawa sawa. Mimi kama Nuru Okanga, Anne Kagure ni rafiki yangu, tunaongeanga naye hata kwa simu, lakini upande wa campaign siwezi msupport hapa Nairobi. Hata yeye anajua, Anne Kagure anajua mimi ni mtu wa Babu Owino. Wezi nilazimisha kwa Anne Kagure. Mimi mtu mwenye niko naye gavana hapa Nairobi ni kijana ambaye ako na 37 years na nywele ya white imetoka kwa kichwa, ako na future mbele. Kijana mdogo. Mr. Speaker, mimi niko nyuma ya Babu Owino. Hata kama sina kura ya Nairobi nabadilisha, but niko na marafiki hapa Nairobi. Niko na Waluya wale naweza ambia pigia Babu Owino kura na apige. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na marafiki wangu hapa Nairobi, wale ambaye naweza kuja Nairobi nisimame juu ya gari niwaambie mimi nimeenda Kholera Ward natafuta kura ya MCA pale Kholera Ward. Lakini nyinyi ambaye mko Nairobi, kijana huyu kijana mdogo, angukeni na Babu Owino na watasikia, watapiga kura. And Mr. Speaker, mambo ya Sifuna. Thank you Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana. Na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu. Mr. Speaker, nimeona jana, Mr. Speaker. Nimeona jana. Mr. Speaker, nimeona jana. Nimeona jana Mr. Speaker, the old MCA ambaye amechaguliwa anaitwa Matachi aliongea mbaya sana head speech, akasema kwani kuna tupukusu ngapi tuko hii Nairobi? Aliongea mbaya sana, na sisi kama Waluya, Sifuna ni ndugu yetu, mimi ni Mluya, Sifuna ni Mluya. Mnataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM. Mnataka kujua ODM bila Mluya? Mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka ati mna replace Mluya. ODM bila Mluya.
Wewe nyamaza hapo. Wewe. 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 Usijaribu kuleta ufala hapa wewe.
Order.
Wewe. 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 Silete ufala hapa.
Tulia. Bwana Nur. Order. We, order. We.
Wewe.
Tulia we. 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 Dennis. Dennis wewe. Order.
Mwambie.
We. We. Order. Order, order members. We, order members. We.
Ongelea tu huko.
Wewe. Nuru, kulingana venye ameongea na heshima ya viongozi hapa, tulipitisha sheria na tukasema huwezi tumia kudhalalisha kiongozi fulani.
Nimetaja jina ya nani?
Wewe umesema tuna mtu amechaguliwa Busia chokora.
Kutoka Busia. Sijataja jina.
Hiyo withdraw.
Sijataja jina mimi. Mr. Speaker, Mr.
Withdraw,
Speaker, ngoja.
withdraw.
Speaker, ngoja.
You withdraw.
Sawa. Listen. Listen. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Hakuna. Hakuna. Uko sawa Nuru. Hakuna. Ai.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe.
Kwani huyu aliongea mzuri, sitaongea vibaya? Hakuna. Hakuna.
Nyamaza.
Nuru uko sawa.
Mr. Speaker.
Nyamazeni.
Wala bindu wala
Wewe Bukusu wewe, mimi sitaki mambo ya Bukusu.
Hajataja mtu. Nuru hajataja jina ya mtu. Ai. Kwani ikifika kwenu ni mbaya? Nuru tuko na wewe, usisumbuliwe. Nuru tuko na wewe.
Bwana, wacha kutusumbua bwana. Wacha kutusumbua bwana.
Wacha
Nyamaza bwana. Wewe nani?
Nuru, hakuna mtu anakugusa.
Bwana wewe wote. Kwani utang'ang'ana na maneno moja kila saa?
Mr. President, mimi sijataja hapa jina ya mtu. Na siwezi withdraw. Na withdraw nimetaja jina ya nani? Nimetaja nani? Nimetaja nani? Speaker, nimetaja nani?
Wewe nyamazeni wewe.
Nimetaja nani?
Watu wa Western.
Nimetaja nani? Na withdraw nini?
Hajataja jina ya mtu.
Nimetaja jina ya nani?
Huyo ndio ni mama amechaguliwa.
Nani? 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 Sijataja jina.
Wewe
Umesikia nimetaja nani?
Na yeye ni wa Busia.
Taja mtu kwa jina ndio ana jina.
Order. Order members. Order.
Hakuna
Mnisikie? Order.
Mimi nimetusi nani?
Order, order, order.
Nuru, ongea. Ongea.
Order. Order members. Mnasikia? We, mnanisikia? Mnanisikia? Order. We, saa hii venye tunajua, order, venye tunajua saa hii, yule mama women rep wa Busia ndiye amechukua kuwa general secretary wa ODM.
Anaitwa nani?
Sikia. Ile kitu tunapitisha na tumepitisha. Nuru, apologize.
Mr. Speaker, wacha ni apologize. Listen, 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 listen. Mr. Speaker, Mr. Speaker, let me apologize. Let me apologize. And everybody have keep quiet when I apologize. Mr. Speaker, mimi nataka ni kuapologize kusema hivi. Listen, sikia. Sikia. Wewe sikia. Mr. Speaker, I Nuru Malebo Okanga, Baba Raila Odinga hakuwa analea watu waoga. Kitu ya kwanza, Raila Odinga hakuwa analea watu waoga, na mimi ni mtoto ya baba. Na apologize kusema hivi, chokora wa Busia wote nimeapologize, poleni kukua chokora. Si nimeapologize.
Kama huyu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, njia ya kutoa Sifuna kwa ODM, kwa sababu mliona venye tuliingia Busia, mliona hili lilifanyika Busia. Sisi Nuru Okanga, Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Osotsi, Orengo, tuko na numbers. Songa songa, Kawala, mumefanya mzuri kuonyesha maGen Z hamuna haja na uongozi wa maGen Z. So nyinyi maGen Z mumeonyeshwa njia na njia yetu mwenye tutafata. Edwin Sifuna, kaa chini, tengeneza chama. Alitengeneza chama ambayo inaitwa ODM Linda Mwananchi. Mwisho, wewe nani? Wewe. Spika, nimalizie. Ongeza yeku mubani. Spika, namalizia hivi Mr. Speaker. Tafadhali.
Haya, order.
Namalizia hivi Mr. Speaker.
Yes.
Na uruhusu niongee hii kitu hata kama haiko nje ya mada. Kuna watu wanafinywa mahali Mr. Speaker. Pale Western watu wa Apollo walipatiana mbegu, mnajua Apollo inapatiana mbegu ya loan. Na imewaka pale nyumbani sana. Watu hawakuvuna mahindi. Watu wa Apollo wanatembea kwa maboma wakichukua ng'ombe za watu. Ninaongea hapa Jakaranda, ninakuja nyumbani kesho, na hiyo kesho natembea na rungu na vijana wangu. Nikipata mtu wa Apollo kwa boma ya mtu, nikipata mtu wa Apollo kwa boma ya mtu, watu wa Matungu ama watu wa Western, Mr. Speaker, Mr. Speaker, na raise point ambayo iko very important. Watu wa Western hawakuambia mvua, hawakuambia Mungu mvua isinyeshe. Mahindi likauka. Nyinyi watu wa Apollo, ninawakujia. I'm coming for you. I'm in Nairobi right now, but tomorrow I am there. Western. Will be there in Western. Na ninakuja kwa sababu yenu watu wa Apollo, tutaonana mimi na nyinyi mundu kumundu. Thank you, Mr. Speaker.